Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakurahisisha sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri chanzo cha kifo cha mtangazaji wa Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Dida Shaibu ambaye alikuwa anahudumu kipindi cha Mashamsham kwenye radio ya Bwana Mkubwa Diamond. Hapa anazungumzia Wasafi FM. Sasa kama ulikuwa uelewi kinachoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ni juu ya taarifa za msiba mzito ambao umekumba timu nzima ya Wasafi kuhusu mwanadada Dida Shaibu, na ukweli ni kwamba taarifa zilienea siku ya jana na aliyetambaza hizi taarifa alikuwa ni mtangazaji mwenzie. Hapa namzungumzia mzee mzima Maulid Kitenge. Alithibitisha kifo cha mwanadada Dida Shaibu, lakini pia kuweka wazi nini sababu au nini chanzo ambacho kilipelekea kifo cha mtangazaji huyo kutoka Wasafi. Lakini vyanzo mbalimbali vya habari viliendelea kuchunguza juu ya taarifa za kifo cha mtangazaji huyo na bado hakupata taarifa zaidi ya kwamba nini kilikuwa chanzo cha kifo cha mtangazaji Dida Shaibu, kwa sababu ni wiki kadhaa zilizopita baada ya ukimya muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii kutokuonekana mwanadada Dida Shaibu, na wengi kutaka kuelewa kwamba nini ambacho kilipelekea kusababisha chanzo cha kifo cha Dida Shaibu, japokuwa vyombo mbalimbali vya habari havikuweka wazi nini sababu au chanzo cha kifo cha mtangazaji huyo. Lakini mwanadada Mange Kimambi bwana, kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya jana amewasanua baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijiuliza sana nini chanzo cha kifo cha mtangazaji Dida Shaibu. Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba chanzo cha kifo cha Dida Shaibu ni kwamba Dida Shaibu bana alikuwa ni mwathirika, lakini pia aliacha dawa ambazo alikuwa akitumia. Sasa hiko ndiko ambako kilikuwa chanzo cha kifo chake, kwa sababu kama tunavyoelewa kwamba unapokuwa mwathirika bana, alafu ukawa unatumia zile dawa aina ARV, alafu ukaja ukaacha, ni rahisi sana kupotea, kwa sababu inakuwa tayari yale maambukizi yanaendelea kusambaa mwilini, kwa maana kwamba unapokuwa umetumia dawa unafubaza yale makali ya maambukizi, lakini inapotokea kwamba umeacha dawa, basi yale maambukizi huwa yanaendelea kusambaa mwilini. Alisanua mwanadada Mange Kimambi na kuweka wazi kusema kwamba hiyo ndio sababu ya kifo cha mwanadada Dida Shaibu, japokuwa amekuwa akificha ficha. Lakini baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki bana walimrusha maneno mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini Mange Kimambi umekuwa ukizungumza mambo ya ndani, mambo ya siri, kwa nini usifiche? Hata kama umekuwa ukipata kipato kupitia haya ambayo umekuwa ukiyafanya, lakini sio vizuri kuanza kuweka mambo hadharani kwa hiki ambacho umekuwa ukiendelea kutrend, japokuwa kama umezungumza kuona kwamba labda utajipatia kipato, kweli ni kwamba ni jambo ambalo linaweza likakukosti hapo baadaye, kwa sababu umekuwa ukidadavua mambo ya ndani zaidi ambayo watu wengine hawakustahili kuyasikia wala kuelewa, kwa sababu hata kama wakielewa au wakijua nini ambacho kimepelekea kifo cha huyo Dida Shaibu, kwamba hiko ambacho umekiweka wazi wewe haitawasaidia kitu chochote. Kwa hiyo ni heri ungechunga mdomo wako hiko ambacho umekuwa ukikizungumza, kwa sababu sio kitu kizuri. Alimaliza kuzungumza baadhi ya mashabiki baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kutoboa siri chanzo cha kifo cha mtangazaji wa Wasafi, bwana mzungumzia mwanadada Dida Shaibu kwenye kipindi cha Mashamsham bwana Wasafi FM. Sasa baada ya kuzungumza hayo mwanadada Mange Kimambi siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, aliyekuwa kaka wa Dida Shaibu bwana mkubwa Idris aliweka wazi sababu ya kifo cha dada yake na kusema kwamba sababu ambayo imepelekea kifo cha dada yake hakuumwa muda mrefu, ila kilichomfanya afe ni vidonda vya tumbo, lakini pia Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua chanzo cha kifo chake, kwa sababu ugonjwa sio sababu ya kumfanya mtu afe, ila kinachomfanya mtu afe ule muda ambao Mungu amemwekea kuishi hapa duniani utapokuwa umefika, basi utaondoka tu. Lakini hivi vingine ambavyo watu wanazungumza kusema kwamba sijui ugonjwa fulani ndio umepelekea kusababisha mtu fulani kufa, hapana bwana, ila ni muda sahihi ambao Mungu amekufanya uwe hapa duniani. Kile ambacho kimekuleta hapa duniani kikishaisha lazima utakufa. Kwa hiyo chanzo ambacho kimepelekea kifo cha dadangu ni vidonda vya tumbo, lakini hakuumwa kwa muda mrefu. Huyo ni kaka wa Dida Shaibu. Baada ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii kumhusu mwanadada Mange Kimambi kusanua kusema kwamba chanzo cha kifo cha mwanadada Dida Shaibu ni kuathirika, kwa maana kwamba baada ya kuacha dawa mwanadada Dida basi ilimbidi afe bana, kutokana na hiko ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Na kama kawaida ya Mange Kimambi bwana, huwa hafichi kitu, huwa anazungumza hadharani.
Kwa sababu hata kipindi ambacho Dida Shaibu yupo hospitali huko Muhimbili wakati amepelekwa ICU, mwanadada Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba tumuombee tu mwanadada Dida, lakini ukweli ni kwamba hali yake kiafya sio nzuri, na kama ilivyokuwa kawaida mwanadada Mange Kimambi bwana, kila ambacho nikizungumza lazima kiwe cha kweli. Sasa hatujue kwamba hizi taarifa huwa anazipataga wapi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, japokuwa baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno mwanadada huyu kwa hiki ambacho amekizungumza, lakini ukweli umebaki hapo hapo ambapo amezungumza yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi. Lakini vile vile ukweli halisi wa haya mambo anaofahamu marehemu, lakini pia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho tunazidi kumwombea mwanadada Dida Shaibu sisi kama Biomedia niendelee kupumzika kwa amani, kwa maana kwamba kazi ambayo ameifanya hapa duniani kiukweli kila mtu ameiona, na kiukweli amestahili pongezi kubwa sana kwa kile ambacho amekuwa akifanya. Kwa dhahiri sheria kwamba tunazidi kumwombea huko aliko, Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Na taarifa za mazishi amesema kwamba mazishi yatafanyika leo, kwa maana kwamba kwenye makaburi ya Kisutu huko jijini Dar es Salaam. Kwa dhahiri sheria kwamba mwanadada Dida Shaibu ataenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya leo, kwa sababu ni Muislamu bwana, na kama tunavyofahamu taratibu za Uislamu, ukifa huwa ukae muda mrefu sana. Kwa dhahiri sheria kwamba kwa hiki ambacho kimewekwa wazi ni kwamba siku ya leo watamzika Dida Shaibu kwenye makaburi ya Kisutu. Sisi kama Biomedia tunazidi kukusanya mfululizo wa habari za kifo cha mwanadada Dida Shaibu na tutazidi kukusogezea hapa juu hiki ambacho kinaendelea kutrend. Kwa hiyo sisi kama Biomedia pia tunaendelea kutoa pole kwa wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki kwa kipindi hichi kigumu, lakini kwa wale wote ambao wamekuwa wakipokea taarifa kutoka mwanadada Mange Kimambi, sidhani kama ni taarifa za kuzikubali wala kuzipokea, kwa sababu Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitangaza taarifa zile za ndani zaidi ambazo kiukweli zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba sisi kama Biomedia, lakini pia wafiwa wote tuendelee kumwombea Dida Shaibu huko alipo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Baki nasi for more update. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia.